Kila udhulumaji ungetokea kwake usingetokea. Kila aina yoyote ya ulaghai isingetokea. Kwa sababu hiyo, mfalme aliweza kupata faida sana, uchumi ukapanda kuliko kawaida. Mwambie mwenzako, mwenye haki wa Mungu anayemtumaini Mungu akishika madaraka, akishika nafasi, uchumi unasonga mbele.
Amina.
Mwambie mwenzako, mwenye haki akishika madaraka, uchumi unasimama juu. Na viongozi wenye tamaa ya pesa, viongozi wala rushwa. Danieli akaendelea kusimama katika haki, kwani alikuwa na mtumaini wa Bwana. Na Bwana ameshasema usiibe, usiue, usile rushwa na mambo mengine. Sikiliza mwana wa Mungu, wale watu ambao wanatamani kuiba katika ufalme ule wa Dario, watu waliotamani kufanya udanganyifu, wakakosa njia za kupita. Walipokosa njia za kupita, wakasema tunafanyaje? Huyu jamaa Danieli tunaona amesimama katika kweli yenyewe, na sisi kila tukitumia njia yote tumwibie mfalme inashindikana. Tunafanyaje? Biblia inasema ukianzia pale Mwanzo sura ya 6 kifungu cha kwanza ukiendelea, wakasema tukae kikao. Walipokaa kikao, wakaona watampataje mtu huyu anayemtumaini Bwana, mtu mwenye haki kama ambavyo wewe leo ni mtu mwenye haki. Biblia inasema wakagundua huyu hatutampata, lazima tutafute au tumtafute katika sheria za Mungu wake. Haleluya!
Amina.
Maana akitafuta sheria za Mungu wako atakupata huko. Maana najua kila Mungu ana sheria zake, na unapoziasi sheria zake manake hauko naye, anakuacha.
Amina.
Walipozifuatia ukakuta kuna sheria. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya hii. Walipoangalia sheria za Mungu wake, ya kwanza kabisa anasema mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa. Tutamtegaje? Nisikilize. Wanaposema tunamtegaje, Biblia inasema wamekaa kikao, kasema sasa tutangaze hivi ya kwamba watu wote mwezi huu wamwabudu mfalme. Amen. Kwa kweli mtu mwenye haki ya Mungu ukimbadilisha kuabudu kitu kingine, sanaa, kweli mwenye haki wa Mungu utampata, maana hataambatana na wewe. Amen. Mwambie mwenzako, anayekwambia uende kinyume na mapenzi ya Mungu wako, mkatae, ni adui. Anayekwambia uende kinyume na mapenzi ya Mungu wako ni adui yako, achana naye. Kaka kikao, wamemaliza kikao, wakamwendea mfalme, wamemaliza kumwendea mfalme, jambo lililofuata wakakubaliana, sasa tunatangaza kwamba mwezi huu lazima aabudiwe mfalme, kama na masanamu yaabudiwe, kama na dhambi ziabudiwe, tutampata tu. Biblia inasema ndipo ukafika mahali, nilipofika mahali wakaenda kwa mfalme. Mfalme uishi milele. Ndio maana wafalme wanapenda kuabudiwa. Kwa kuwa mfalme uishi milele. Tazama, tumekaa mawaziri, tumekaa wabunge, madiwani na uongozi wa serikali yako. Tumeona ya kwamba mwezi huu tunahitaji tuabudu kwako, tukuabudu wewe tu. Kama una masanamu basi tuabudu. Mfalme akasema ndio, kwa sababu wafalme wengi walipenda kuabudiwa na kusujudiwa. Sikiliza. Mfalme akakubali akasema sawa, hiyo ni nzuri. Mfalme bila kujua, kumbe wanamtafuta mwenye haki wa Mungu ambaye yuko katika ufalme anayesababisha uchumi kupanda. Wamwondoshe mahali pale ili wamwibie mfalme vizuri. Sikiliza mwana wa Mungu. Biblia inasema kwa kuwa umekubali mfalme, jambo ni moja, lazima ukubali kwa maandishi, yani usaini kabisa na muhuri uwekwe. Huyo mfalme uko tayari? Akasema niko tayari. No. Sawa, wakaleta. Tutumie saini ya Wamedi na Wajemi. Saini ya Wamedi na Wajemi huwa haivunji. Kisha wekwa muhuri, hakuna kikao tena, imepita hiyo. Wamfunge mtumishi wa Mungu. Wamfunge mtu anayemtumaini Bwana. Alipomaliza kusaini wakasema, oh shangwe. Leo shangwe sasa tumeanza kula fedha. Tumeanza kumla mfalme na serikali yake. Sikiliza mwana wa Mungu. Ndipo waliposema tarehe fulani tunatangaza. Wakafika mahali wakatangaza ya kwamba tangu leo watu wote tutamwabudu mfalme, tutaabudu nyumba yake, masanamu yake na vitu vingine vyote. Tuko pamoja, ndio. Tuko pamoja, ndio.
Danieli aliposikia huyu anayemtumaini Mungu wa miungu, aliposikia akajua. Biblia inasema mimi nina Mungu wa miungu, Mungu asiyeweza kuwa sanamu, Mungu asiye wa kibinadamu, Mungu aliye juu ya miungu wa miungu na miungu. Jua wakati wa taabu atanishika, wakati wa mateso atakuwa pamoja nami, nipite kwenye vinywa vya simba atakuwa pamoja nami. Sina shida, nitamwabudu huyo peke yake. Haleluya! Hata ingetokea mtu akakutisha ya kwamba tutakumaliza, nataka nikwambie, simama, mwambie nina Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Sikiliza mwana wa Mungu, Bwana. Sikiliza kifungu cha 10 mpaka cha 12. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi ya hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Amen. Sikiliza mwana wa Mungu. Biblia inasema akapiga magoti mara tatu kila siku akasali. Acha niishie hapo. Sikiliza mwana wa Mungu. Danieli amesikia sahihi imetiwa ya kwamba yeye atakayeonekana anaabudu muungu mwingine tofauti na mfalme ambaye amekubaliwa katika serikali, huyu atachukuliwa, atatupwa katika tundu la simba. Danieli alipojua hiyo, Biblia inasema ya kwamba haikumtisha. Mwambie mwenzako haikumtisha. Mwambie na aina yoyote ya kitisho cha adui, maana uliye naye ni mkuu kuliko adui. Haleluya! Kuna mwingine hajajua. Sikiliza mwana wa Mungu, faida ya kwanza ambayo tunaiona kwa huyu anayemtumaini Mungu ni kuwa jasiri dhidi ya adui kwa kumtafuta Mungu.
Amina.
Watu wengi inapofika mahali adui amewatishia kuwaua, adui amewatishia kuwamaliza, adui amewatishia kuharibu ukoo wao, familia yao, biashara zao na mashamba. Watu humwacha Mungu na kwenda njia zingine. Sikiliza, watu wengine hutetemeka na kuwa kama wamemwagiwa maji. Nataka nikwambie, tangu leo inapotokea adui amekutishia, hebu hapo chukua hatua ya ujasiri, sema mimi siko dhaifu, maana nina Bwana ninayemtumaini. Yaani wakati huo ndio wakati wa Mungu wako, lazima aonekane. Haleluya! Waliko Mungu wa Danieli au Mungu wa yule anayemtumaini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi aonekane. Ili Mungu unayemwabudu aonekane, lazima upewe kitisho, lazima uambiwe nitakuua, lazima uambiwe nitamaliza ukoo wenu. Ndipo Mungu ajiandaa kwa ajili ya vita hii ambayo siyo yako. Haleluya! Kwa nini huelewi? Sikiliza mwana wa ujasiri ulitokana na nini? Ulitokana na Mungu anayemwamini. Akikimbilia kifuani mwa Baba anajua mambo yameisha, amepona, hakuna adui tena, si ndio? Ndivyo ilivyo mimi na wewe, hawezi kukuacha. Haleluya! Hiyo ni faida ya kwanza, kuwa jasiri. Wale ambao wamekaa kikao wakimtafuta Danieli, wakafika mahali wakapeleka taarifa kwa yule mkuu wa nchi ya kwamba je, marufuku haikutangazwa? Je, saini haikupigwa? Ndio, marufuku haikutangazwa, imetangazwa. Lakini mbona yupo mmoja anayetokea kwa wale wa Israeli, wale wa Ibrania, wale waliokimbia, wale wa uhamisho, yani tungesema wakimbizi. Yuko mmoja huko amekataa. Tunaposema angukeni msujudie, yeye anakataa. Mfalme unasemaje sasa? Yupo. Anaitwa nani? Danieli. Mleteni hapa. Oh, sikiliza, naye mtumaini Bwana. Akasema mfalme anakuhitaji. Ananihitaji. Okay. Anatembea. Mfalme huyu ni mfalme anayeketi katika viti ambavyo vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Anamuita mtumainie Bwana, anamtumaini Bwana ambaye Bwana anaketi juu ya viti ya viti ya viti katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Oh, najisikia nguvu. Oh, anajua amemvaa ndani. Kwa kuwa amemvaa ndani, anatembea tu, ananyata. Haleluya, ananyata. Ndiye kuja mfalme. Mbona Danieli hawaoni yule mkuu aliyembeba ndani yake? Uliye naye ndani yako ni mkuu kuliko hao. Utakuta kichawi kingine, yaani kichawi, yaani kizee kimezeeka mpaka mwisho, yaani kikila mboga safi ni mara moja moja, yaani kinashindwa hata kupika chakula sahihi. Yaani kwenye mboga utakuta majani ya mpapai, utakuta majani ya mpera, utakuta yaani vyote vyote tu, yaani maana hakioni vizuri, lakini nacho kinasimama Wewe nitakuroga, unasikia nitakuroga, yani hakiwezi hata kusimama kimesha. Nitakuroga, halafu mwana wa Mungu ambaye na Mungu wa miungu wetu naogopa, wewe nisamehe, unisamehe. Sikiliza, jiambie ninaye Bwana wa mabwana ambaye, sikiliza, ambaye hakuna awezaye juu ya huyo. Haleluya. Sikiliza mwana wa Mungu. Ndipo Daniel akafika mahali pale. Daniel alipofika mahali pale, sema mfalme, nitikia. Nimesikia kwamba wewe hutaki kuniabudu, hutaki kunisujudia. Ni ndio na ndio siwezi kukuabudu kwa sababu tuna sheria moja, asiyefananishwa na mwanadamu wa kawaida. Halafu alitupa amri, msiabudu miungu mingine. Kwa sababu hiyo, mfalme, mbele yako na sisi amesababisha uchumi mzuri. Imekuwa hivi sasa, ananipinga leo, amekata, sikutegemea. Tunakula meza moja, ndio mnakula meza moja, lakini mmeingilia nafasi zisizo zenyewe. Yaani kuna wakati unaweza kufanya urafiki na mtu, lakini asiingilie mambo yako ya siri, yani kwenye uhai wako. Haleluya! Sasa naona huyu mfalme ameingilia kwenye uhai wake wa siri yake, siko tayari. Akarudia, yeye mfalme, naomba basi ubadilike msimamo, najua nimesha saini kule. Yaani asiyesujudia, asiyeniabudu mwezi huu, nataka nikwambie atatupa kwenye tundu la simba. Unawajua simba wetu ni wakali. Simba wetu hajui kwamba kuna simba wa kabila la Yuda ambaye amembeba, anayeweza, yaani hajui. Yaani kuna watu wengine wanateswa kwa sababu hawaelewi. Akikwambia unajua nitakutumia fisi, mwambie kuna aliyeziumba fisi ambaye ni neno yuko ndani yangu. Sasa huyo fisi akija atamuona, tutamsalimia. Oh my friend, nilikuja kwa ajili ya kumng'ata, lakini kwa kuwa upo sasa sing'ati tena, maana niliumba na wewe. Shamo shamo, haleluya! Ndivyo Mungu wetu alivyo, ndiye Bwana. Nakupenda, napenda uchumi wangu. Unapenda uchumi wako, lakini mmeingia mahali pasipoingilika. Kakataa. Watu wamemsubiri pale, akasema sasa kinachofanyika nini? Kinachofanyika ni kutii amri. Ulisha saini, chukua weka kwenye tundu la simba. Sikiliza. Wakamchukua Danieli, wakampeleka katika tundu la simba, wakamweka juu. Simba wakaa, walikuwa wanaachwa wana njaa kwa muda, ili mkosaji aingizwe mle atafunwe. Biblia inasema alipotupa katika tundu la simba, kifungu cha 16 na cha 17. Kifungu cha 16 na 17 kinasema ya kwamba likaletwa jiwe, nianzie 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumaini daima yeye atakuponya. 17. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni kwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Amen. Akamwambia Danieli, kwa kuwa hauko tayari kunaabudu kunisujudia mwezi huu, basi nakutupa kwenye tundu la simba. Hali akijua na mkuu wa masimba, niko tayari. Kisha sisimu wakaanza kuimba kwaya, maana amekuja aliyebeba aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya! Kunata yakaondoka, lakini wao wanaendesha simba. Danieli anaangalia simba, safi. Hapo meno yako masafi, unapigaga mswaki na white dent au unapiga na nini? Haleluya! Mawazo yamebadilika kwa sababu Danieli alikuwa anamtumaini Bwana Mungu wa majeshi. Mpendwa, katika jina la Yesu nataka nikwambie, mtumaini Bwana wa mabwana aliyeziumba mbingu na nchi kupitia